Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fantana. Fantana bwana amejitokeza kwa Zari the Boss Lady baada ya Zari the Boss Lady bwana kuwa amemposti kama mmoja kati ya watu ambao watakuwa kwenye ile Zari's All White Party ambayo itaenda kufanyika tarehe 16 Disemba 2023. Zimebakia takriban kama wiki mbili huko Uganda. Na Zari Boss Lady bwana akasema Fantana atakuwa ni miongoni mwa wageni special kabisa ambao watakuwa katika hiyo party. Na tunafahamu historia ya huko nyuma ya Fantana pamoja na Zari, walishawahi kuwa maadui kweli kweli, na uadui wao ulianzia kwenye ile Young Famous and Africans, au sio? Wakatupiana matusi na nini. Fantana akasema Zari Boss Lady bwana amehangaika na mapenzi, mwisho wa siku ameamua kukaoa ka school boy ambaye sasa ndo Shakibo. Zari Boss Lady akamchana kweli kweli Fantana, mdomo wake ulivyo sijui nini nini, unajua zile. So yeah, lakini sasa hivi vitu vyote vimeshaisha, wame cool down na wanatengeneza pesa. Unaona bwana, so Zari watu wanamsema kwamba ni mtu fulani mwenye roho safi asiyekuwa na kinyongo kwenye jambo lake, amemwita yule ambaye watu walikuwa wanaona ni adui yake. Na hapa bwana Zari Boss Lady akaja akasema kwamba East African are you ready? Anasema kwamba oh, anasema kwamba hii jambo litaenda kuwa ni amazing sana. Anasema guess who is coming to the Zari's All Right Party? Anasema kwamba hiyo tarehe 16 Disemba 2023. Yes, it's none other than Fantana. Huyo akaja akasema kwamba get your ticket. 100,000 ni general ticket, 2 milioni ni table ya watu wanne, 4 milioni ni table ya watu nane. Hizi ni shillings za Kiganda, au sio? Pesa ya Kiganda kwa thamani ya Kiganda. Hapa Fantana bwana akajitokeza kwa Zari Boss Lady, akajitokeza kwa Zari Boss Lady na kuweka comment yake, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa bado hawaamini amini kama kweli Fantana atashiriki katika hiyo Zari's All White Party. Lakini Fantana amekuja hapa na kucomment na kusema kwamba we outside, we outside, akaweka emoji ya champagne love na katagi pale bendera ya Uganda. Unaona bwana, so amethibitisha kwamba bwana atakuwepo. Kwa wale ambao mlikuwa mnadhani kwamba labda Fantana hatokuwepo, ila Zari Boss Lady anataka kutumia kama ambavyo tuliona kwenye show ya Harmonize alipopost kwamba Q Chief atakuwepo. Baadaye kumbe Q Chief bwana hakutaarifiwa chochote. Akaja akalalamika kwamba bwana Harmonize anataka kutumia jina langu kukusanya watu kwenye show yake. Ikawa ni jambo kubwa sana kwamba bwana, mimi na mashabiki zangu kuna watu watakuja pale kwa ajili yangu, alafu kumbe hata mimi sipo, hata sijataarifiwa na vitu kama hivyo. So hapa pia watu walizania kwamba Zari Boss Lady bwana anamtumia Fantana, kumbe hata Fantana hayupo na nini. Lakini Fantana hapa amethibitisha kwamba we outside 2023, tarehe 16 Oktoba, tarehe 16 Disemba mambo yataenda kunoga. Yakaja akasema yeah for sure. Yakaja akasema kwamba yes girl, anasema kwamba people are choking. Yakaja akasema my love big Fantana, sawa kwamba can't wait to meet you. Yakaja akasema kwamba welcome to Uganda. Yakaja akasema kwamba oh, so the show is scripted. Akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema kwamba there is a friendship now, come guys, come. Akaweka emoji ya love. Yakaja akasema kwamba I'm happy. Sasa hivi imemaliza tofauti zenu. Sawa kwamba Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye anapenda sana peace kuliko ugomvi. Sawa kwamba hongereni sana nyie nyote kwa kujitambua. We love you Fantana, kwa emoji ya love. Mwingine pia akaja akasema nimeshindwa kuimagine Fantana ame be invited kwenye hii part. Sasa kwamba kiukweli umeweza mpaka umeweza tena. Unaona bwana Zari Boss Lady bwana akaja akasema kwamba choose love all the time, kwamba chagua upendo muda wote. Unaona bwana, soya kama ambavyo nimekuambia kwamba Zari si mtu wa kutunza chuki. Unamuona hapa anasema inabidi mtu chague upendo all the time na sio chuki.
Huyu akaja akasema kwamba you will forever be my boss. Hasa kwamba I mean wewe ni boss kwa mabosi wote. Yakaja akasema kwamba that is Mama T. Yakaja akasema kwamba you are the best Zari. Yakaja akasema kiki tu hizo ili mashabiki waje kwa wingi. Ahe. Hasa kwamba kutokea nini pale? Hasa kwamba kutatokea nini pale? Hasa kwamba that's why kwamba that's how they get famous. Anasema kwamba duniani kote kama hamna skendo huwezi ukafahamika duniani. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba hiyo ni kiki tu ili mashabiki waje wengi waweze maanake mashabiki watakuwa wanajiuliza kwamba he, kutatokea nini pale? Naona bwana anasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo watu wanakuwa maarufu. Na duniani pia hauwezi ukawa maarufu na watu hawawezi wakakuongelea kama hakuna skendo. Kwa sababu kwamba kiki yako wewe hiyo. Huyu akaja akasema no kiki, this is really. Anasema Zari is always positive. Kwa sababu kwamba inatakiwa ujue na uache upumbavu wako wa kuamini kwamba kila kitu ni kiki. Anasema Zari is boss lady, ni mother of showbiz. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama T anasema kwamba we don't want peace, we want problems. Huyu akaja akasema pia kwamba we want problems always. Huyu akaja akasema Mama T hapa akaja akasema kwamba violence, anasema kwamba violence alivyoiandika sasa hii violence ameiandika kabisa kwamba violence, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba what is Fantana famous for? Sasa kwamba mimi nauliza tu, lakini huyu ni mwanamuziki kwa wale ambao hawafahamu.